Landlord, yo. Landlord, yo. Landlord, yo.
Gashugwa. Gashugwa. We, Makashugwa.
Umenishtua. Unajua kuniambia unakuja.
Ai, usiniambia nikujengeka bagaro so naweza tokea any time that I want. Anyway, surprise.
Ai, hii ni nini?
Najua niliona watu wanaleteana money bouquet na birthday yako ni kesho. Hizo ziko 22 nogore idadi.
Ni bouquet ya coin. Kushika.
Ndio ingine. Oh my God. Oh, hizo ni matunda damu. Unajua ulikuwa umeniambia last week nikitaka kukupapasa ati nuraruta thakame. Sasa hiyo ni ya kurudisha damu.
Ai, siwezani na hii maisha. Wewe kula, wewe ndio una afya.
Lakini nimekutumia 150,000 ya upkeep.
You should be proud of me.
Ya, sasa tulikuwa tumeongea nataka tufanyie nyumba renovation.
So ulisema rangi tupake gani?
Nataka kuwa artistic. Sasa nataka first floor tupake indigo na purple. Alafu second floor kuendelea ni yellow na orange.
Yellow na orange. Eh? Okay, sawa. So tiles nazo ulisema gani?
Hiyo ingine. Hiyo ingine. Hiyo.
Hiyo.
Alafu hii tiles tutaweka sitting peke yake, kitchen na bathroom tutaweka nini terrazzo.
Okay, sawa. So tukiendelea kujenga jenga hivi uli settle na jina gani ndio tujue tukiweka?
Jina I was thinking of MH Bogwa Heights.
Mzae Heights. Hii nini kuna floor tatu pekee?
Na wewe food itabidi tuheshimiane. Unajua ni pesa ya retirement imetumia kujenga hii nyumba.
Sawa mkuu.
Ukae hivyo mpaka ni decide kama itakuwa Bogwa Heights ama tuite wa Munyororo Flat, sawa?
Sawa, sawa.
Ah, changamuka enda kwa hardware ununue. Punda.
Nilikuwa nakukumbusha nafaa kuhama next week.
Oh, ni sawa sawa. Unajua ulikuwa umekalia deposit, wacha tutakuja tufanye evaluation ya repairs tujue tunakudai pesa ngapi.
Sawa, haina shida.
Haya.
Haya.
Yes. Tumekuja evaluation. Ai, madam, hizi ni tiles zangu umeniharibia hivi.
Nakwanga hivyo.
Kwani uko na kilo ngapi? Hii inakuja 2000.
Ai, tiles.
Soga. Madam, yaani ulinitobolea ukuta wote kwa sababu yake kanugu.
Kanugu.
Hiyo inakuja 1500. Alafu hii ukuta yenye umemount hii TV yote repair pia inakuja 1500 pia. Twende kwa show.
Kwa show.
Hiyo ni 200.
Wewe unajua kwanza juzi tulikuwa ni block ya choo. Hiyo inakuja 1000 tutaandika kwa hiyo hesabu. Tuangalie hii shower. Ai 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 ai, madam, hii shimo moja ni kama itoi maji, mambo ya repairs hapo electricals na plumbing inakuja na amount of 2000. So tutaongeza kwa hiyo. Okay. Yeah, makosa gani imebaki kwa hii nyumba? Oh, kupaka rangi yote itakuja 5000, reba inaongezwa inakuwa 5000, so ina amount to 18,000.
Sina pesa.
Wewe Kemwana, chukua friji yake, akipata pesa utakuja kututafuta. Chukua
Haya, fridge.
Wewe Kemwana. Wewe fungua hapa fuda jeje. Fungua.
Nini landlord?
Punguza hiyo sauti ya redio unanipigia kelele.
Ah, landlord mazee ni mchana bana.
Mchana gani? Niweze upunguze volume ama nizimie kwa nini? Kwa meter box. Una shida hapa ukisema mlikutana Bogo hapa hii plot hujaitoka mlikutana Bogo siku gani? Oh shit. Oh shit. Kemwana, usikuwe na wasiwasi. Sasa naelewa leo ni tarehe 15, lakini unaweza nisaidia kamkopo ka 2000 alafu tutakata kwa red.
Landlord mimi niko na 500.
Nitumie hiyo, nitumie hiyo, nitumie hiyo.
Ah, sasa niko na namba yako nitakutumia.
Haya, sawa.
Sawa.
Mnyonge mimi, dhaifu mimi.
Wewe landlord, mbona unazimia stima?
Kuanzia leo stima itakuwa inazimwa mchana. Unajua niliona kwanza ulinunua fridge hiyo inakula moto sana.
Usiniharibie siku bana landlord.
Halo, Kemani. Nimekwambia hiyo supermarket sitaweka CCTV. Fundi anamalizia ile story mrefu utakuwa unapanda hapo unakuwa human CCTV. Yes. Goja kidogo nakupigia.
Unayosianda naichapa chini ya
Muuliza shetani, umepata wapi mamlaka ya kukamata akili za watu?
Connecting, connecting.
Settle down, me give a hit and run, me give a hit and run.
Hiyo ni goma ameweka hivyo kwa plot yangu. Hata Minister of Enjoyment na hata rent hajawahi lipa. Oh shit! Lazima atahama leo. Leo lazima atahama. I cannot take this anymore. Yaani mimi nijenge ploti na pesa yangu niende kwa mashamba na overload naenda huku naeka. Jesus! Jesus! Eh? Yaani mimi I cannot take this anymore. Kai, hii hata ni boxer ameanika hapa hivi inakaa kama jumpsuit. Na kimwana geke. Hii ploti lazima watahama. Mimi sitakuwa na wewe fungua hapa. Wewe kimwana, shida yako inakuwaga nini? Utashinda ukinipigia kelele kwa hii ploti. Juzi ulisema hapo ulikuwa unakutana boko. Sasa ni nini unafanya hapa na toilet? Haya. Mwenda toilet.
Ah, landlord, nikabash tu kiasi.
Shot, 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 shot.
Aya. Aya, shot. Unajua ni vizuri si kila siku nakunywa moratina hiyo. Niwekee hapa hiyo. Oh, yeah. Ekele. Haya. Oh, okay. Hey, hey. Oh, hey. Haya. Hey. Hey, swase. Yes, yes. Oh, yes. Hey, Gashugu, nakwambia leo umefanya nikasikia we. We.
Anything for you.
Wacha nikuwekea hapa ka upkeep. Yeah, sika 10,000 kanatosha. Yeah. Mbona inaleta Marian?
Marian Wanjiru ni my mom.
Goja. Marian Wanjiru Gashwere.
Eh, umejuaje?
Hey! Huyo ni my first born. Na alikuwa na mtoto na hajaniambia. Oi, sasa nani hata nani mwingine?
Landlord, yo. Landlord, yo.
We architecture ni unanipigia masimu mingi.
Ah, Mzee Gashwere, niko na good news na bad news. Unataka nianze na gani?
Kemwana, utatiga wana, unajua nafaa kwenda Ruai kuangalia nguruwe zangu.
Ah, haya basi kuja nikuonyeshe. So hapa ndipo tulikuwa tumechimba ile foundation ya kujenga ile apartment yako. Sasa mvua imenyesha, maji imejaa hapa, inabidi tumesimamisha mjengo.
Lakini unajua biashara lazima iendelee kimwana. Unajua ni hivyo. Yes. Yes, halo, Onyago. Sharnade. Sa nilikuwa nauliza ile biashara yenye ulikuwa unaniambia fish pond, unaweza nisaidia tu samaki?
Wait a minute.
Ati lazima mtu anunue. Fanya hivi, unaweza nisaidia samaki dume na kike, nizieke hapa alafu zikizaana nikurudishie. Aya, aya. Sawa, nakuja. Yes. We kemwana. Wacha ufence hapa leke.
Nina biashara, close in para.
Kashugu, unafanya nini this weekend?
Hakuna, niko free for you, cute boy.
Si twende hivi Kamugithi.
Ah, vacation mode activated.
Ai, mi simaanishi hiyo. Mi nasema Mugithi ya kina Samido. Ile ya weko my dear tuthie sherehe.
Umesema Mugithi nikajua tunapanda SGR tuende Diani.
Ai, ati SGR. Ai, ni kama hatuelewani wewe.
Lakini si tunaweza enda Diani tusikize rumba za wababa.
Yeah. Yes, hello, Treasurer. Unaweza niekea 200,000, bibi yangu ameadmitiwa kuna arthritis. Si mlisemaga mtu akitaka pesa lazima kuwe na valid reason. Bibi yangu ako na arthritis, hiyo ni valid reason. Niekee hiyo 200,000. Haya. Washugu atanimaliza.